Karibu sana kwenye habari na taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia IREMtv popote pale ulipo duniani, na nikushukuru pia kwa kutenga muda wako kufuatilia taarifa zetu. Endelea kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa IREMtv. Leo jambo kubwa kabisa ambalo linazungumzwa kote barani Ulaya, lakini pia limegusa vichwa vya habari barani Ulaya, ni pamoja na taarifa inayomgusia mshambuliaji mpya wa klabu ya Arsenal the Gunners, Victor Gyokeres, ambaye muda mchache kutoka hivi sasa anatarajiwa kuwasili pale nchini Uingereza katika jiji la London kwa ajili ya vipimo vya afya na kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners. Sasa leo ni siku ya Ijumaa ambayo Victor Gyokeres pamoja na wakala wake Hassan Cetinkaya wanatarajiwa kusafiri kutokea pale nchini Ureno na kutua pale London katika jiji ambalo klabu ya Arsenal ndipo maskani kwake, na siku ya kesho atafanya vipimo vya afya kabla ya kusafiri na mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Arsenal the Gunners, Andrea Berta kujiunga na kikosi cha klabu ya Arsenal the Gunners ambacho kiko kule Singapore kwenye maandalizi ya msimu mpya ama pre-season. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu kuhusiana na usajili wa Victor Gyokeres ni pamoja na uhusika wa moja kwa moja wa klabu ya Coventry pamoja na klabu ya Brighton kwenye dili hili. Likoje? Klabu ya Arsenal the Gunners inatarajiwa kulipa euro milioni 53.86 kwa klabu ya Sporting Lisbon kama ada ya usajili pamoja na nyongeza ya euro milioni 10 kama ada ya usajili wa mshambuliaji Victor Gyokeres mara baada ya kuhitimisha mvutano wa muda mrefu kati ya rais wa klabu ya Sporting Lisbon Frederico Varandas na klabu ya Arsenal juu ya dau la usajili ambalo Arsenal watapaswa kulipa. Sasa imefika hatua ambayo wakala wa Victor Gyokeres Hassan Cetinkaya ilibidi aondoe kipengele chake cha kupata asilimia 10 ya dau ambalo litatumika kwenye usajili ili angalau Arsenal waweze kumudu kuelipa Sporting Lisbon angalau kile kiwango cha nyongeza ya ada ambayo walikuwa wakihitaji. Sasa kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba katika dau hili ilibidi Hassan Cetinkaya achukue asilimia 10 ambayo kikawaida ni kama euro milioni 5 hivi ambayo alipaswa kuondoka nayo katika dili hili, sawa na pauni kama milioni 7, lakini Hassan Cetinkaya akaamua ajiweke pembeni kwenye dili hilo na hicho kiasi ambacho alikuwa anapaswa kupokea ili angalau wafanikishe huo usajili. Lakini nyuma ya hapo Sporting Lisbon mpaka hivi sasa bado wako katika mchakato ambao utaihusu klabu hiyo kuwapa angalau asilimia 10 ya faida walioitengeneza katika mauzo ya Victor Gyokeres kwenda Arsenal, anapeleka kwenye klabu yake ya Coventry ambayo alikuwa akiitumikia kabla Sporting kumnunua. Mchakato wenyewe uko hivi. Taarifa mbalimbali zinasema ya kwamba upo uwezekano wa kikosi cha Coventry kuwa tayari walishauza ile haki yao ya asilimia 10 ya faida kwa klabu ya Sporting Lisbon, lakini taarifa hizo sio za kweli, na kwa mujibu wa sheria za kule nchini Ureno, mwaka jana mwezi wa 12 kikosi cha Sporting Lisbon kilitoa takwimu rasmi kabisa za kiuchumi na waliweka pia asilimia 10 ambayo walipaswa kuilipa klabu ya Coventry ikiwa watamuuza Victor Gyokeres. Sasa asilimia 10 inapatikanaje kwenye fedha hii ya Victor Gyokeres? Kwanza ukumbuke ya kwamba wakati ananunuliwa na kikosi cha Sporting Lisbon akitokea pale Coventry, Victor Gyokeres Sporting walilipa takriban euro milioni 20, ambazo euro hizi milioni 20 zinahesabiwa katika fedha ambayo Sporting Lisbon wanaitumia kwa hivi sasa kwa ajili ya kumuuza Victor Gyokeres. Kwa hiyo katika lile dau la pauni milioni 53.8 inakubidi hapo uende ukatoe takriban pauni milioni 20 ambayo Sporting Lisbon walilipa kwa Coventry, alafu mara baada ya hapo fedha inayobakia ndio itawekwa katika mgawanyo ambao utasababisha Coventry wachukue asilimia 10. Fedha hiyo ni kiasi gani? Coventry wao watapokea kiasi cha euro milioni 3.8 kutoka kwa Sporting Lisbon, kwa sababu ukichukua 53.86 ukitoa kwenye ile 20 utapata jumla 38. Kwa hiyo hicho ndo kiasi ambacho Coventry watakipokea cha kama euro milioni 3.86 kama ada yao au kama sehemu ya makubaliano ya kimkataba ya asilimia 10 ya mauzo ya Victor Gyokeres. Lakini tena kibaya kinachokuja ni kwamba Coventry ambao misimu miwili iliyopita wameshindwa kupanda daraja kwa kucheza hatua ya playoff. Msimu uliopita unakumbuka wametolewa dhidi ya Sunderland, lakini pia msimu mmoja nyuma walicheza playoff na walishindwa kupanda katika ligi kuu. Timu hiyo ambayo iko chini ya Frank Lampard Kwa hivi sasa pia ilikuwa na makubaliano ya asilimia 15 ya faida watakayoitengeneza katika mauzo ya Victor Gyokeres kimkataba, wanapaswa kuipatia klabu ya Brighton ambayo awali ilikuwa ikimmiliki Victor Gyokeres. Ukumbuke safari ya Victor Gyokeres ilianzia Brighton, baadaye St Pauli pamoja na Swansea City kabla ya kujiunga na Coventry City kwa mkataba wa mkopo na baadaye kuwa mchezaji wao kamili. Kwa hivyo Brighton nao wana kiasi cha asilimia 15 kutoka katika ile euro milioni 3.86 la ipo fedha ambayo pia Brighton anakwenda kupokea pale ambayo ni asilimia 15 ya fedha hiyo. Ukipiga hesabu yako nyepesi inaweza kuzidi kama euro 600,000 na kitu ambayo Brighton wanatakiwa kupokea. Na maana yake hapo ni kwamba kikosi cha Coventry watabakia na kama euro milioni 3 ambayo watabakia nayo. Sasa mara baada ya hapo Coventry pia wanaitolea macho sana ile euro milioni 10 ambayo Arsenal the Gunners watailipa kama fedha ya nyongeza kwenye usajili wa Victor Gyokeres. Mpaka hivi sasa ninapozungumza bado haijakamilisha malipo yoyote Arsenal the Gunners, lakini pia bado haijafahamika mfumo kamili, haujawekwa wazi wa Arsenal whether watalipa kwa awamu au watalipa fedha yote moja kwa moja na Coventry fedha yao wataipokea lini. Lakini inapaswa kufahamika ni kwamba Coventry nao wanahusika kwenye deal la uhamisho wa Victor Gyokeres kutoka klabu ya Sporting Lisbon kwenda kujiunga na kikosi cha Arsenal the Gunners. Mpaka sasa tunavyoweza kuhesabu, Victor Gyokeres na Arsenal the Gunners ni dili ambalo limekamilika na mshambuliaji huyo anatarajiwa kuwasili katika viunga vya klabu ya Arsenal the Gunners leo. Kesho atafanya vipimo vya afya na Andrea Berta atasafiri naye siku ya Jumamosi kwa ajili ya kujiunga na kambi ya Arsenal the Gunners huko Singapore. Sasa baada ya hapo, kumbuka pia Victor Gyokeres anapatiwa jezi namba 14 iliyowahi kuvaliwa na Thierry Henry, lakini pia Eddie Nketiah kabla hajajiunga na klabu ya Crystal Palace. Hakikisha una subscribe katika akaunti yetu ya IREM TV ili uendelee kupata taarifa za kimichezo kama hizi pamoja na nyingine nyingi.